Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ni mapema leo asubuhi ambapo Watanzania tulianza kupokea taarifa inayohusiana na kifo cha mzee Reginald Mengi ambaye huyu ni mmiliki na mkurugenzi wa makampuni ya IPP Media Group. Sasa kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiendelea kutuma salamu za pole ama salamu za rambirambi. Miongoni mwao ni pamoja na Godbless Lema, mbunge wa Arusha mjini. Anasema watu wanaogopa kifo, kimsingi tunachoogopa ni kuwahi kufa, kwani kifo hakizuiliki katika maisha. Ni vyema kuishi maisha ya baraka na watu wote ili utakapotangulia maisha yako yaweze kuwa na thamani. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya Dr. Reginald Mengi, kwani alijua thamani ya ubinadamu. Watu wanaogopa kifo, kimsingi tunachoogopa ni kuwahi kufa, kwani kifo hakizuiliki katika maisha. Ni vyema kuishi maisha ya baraka na watu wote ili utakapotangulia maisha yako yaweze kuwa na thamani. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya Dr. Reginald Mengi, kwani alijua thamani ya ubinadamu. Lema anatweet katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter, akiwa ni miongoni mwa watu pia ambao wametuma salamu hizi za pole, akiungana na Rais Magufuli ambaye pia naye kashatuma salamu hizi za rambirambi na wengineo. Lakini kuna watu wengine pia ambao ni viongozi na lakini pia ni mashuhuri, akiwemo Joseph Haule, huyu ni mbunge wa kule Mikumi, kwa maana Professor J anaandika RIP Mzee Mengi, umeacha alama kubwa sana kwenye jamii yetu, tangulia nasi tunafuatia. RIP Mzee Mengi, umeacha alama kubwa sana kwenye jamii yetu, tangulia nasi tunafuatia. Alafu Nape Moses na huyu anasema umeacha alama kubwa, nimejifunza mengi kwako rafiki, mshikaji, kiongozi na mzazi. Ulinifundisha kuwa kukata tamaa ni dhambi. Msalimie mzee Sita, mkumbushe kile kikao chetu cha mwisho nyumbani kwako. Pumzika kwa amani Dr. Reginald Mengi. Anaandika Moses Nape Nnauye, huyu wengi mnamfahamu, ni mbunge wa CCM kupitia jimbo la Mtama. Anasema umeacha alama kubwa, nimejifunza mengi kwako rafiki, mshikaji, kiongozi na mzazi. Ulinifundisha kuwa kukata tamaa ni dhambi. Msalimie mzee Sita, mkumbushe kile kikao chetu cha mwisho nyumbani kwako. Pumzika kwa amani Dr. Reginald Mengi. Alafu Joseph Kusaga, huyu ni mmiliki pia wa Clouds Media Group, anasema RIP mzee Mengi. Anasema RIP mzee wangu Reginald Mengi. Alafu mwingine ni huyu anaitwa Mohamed Dewji Mo, naye ni mfanyabiashara kama alivyokuwa Mengi pia. Anasema ina lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu ampe pumziko na ilaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amen. RIP Reginald Mengi. Kwa hiyo hao ni baadhi ya watu ambao wametuma salamu zao za pole mapema leo mara baada ya kusikia taarifa cha mzee Reginald Mengi. Mzee Mengi kwamba ni mgeni kwa taarifa hii, amefariki akiwa Dubai kule. Sababu za kifo chake bado hazijatajwa, lakini kadri muda unavyosogea tutaendelea kujua. Bana, lakini pia nimeona ubalozi wa Marekani umetoa tamko kuhusiana na kifo hiki cha mzee Reginald Mengi. Na kusomea kama ambavyo imeandikwa. Tamko kufuatia kifo cha Reginald Mengi Mei 2, 2019. Ubalozi wa Marekani umepokea kwa majonzi makubwa taarifa ya kifo cha Reginald Mengi asubuhi ya leo. Tulipata fursa ya kufanya kazi na Dr. Mengi katika siku zilizopita, na kwa hakika mchango wake katika ukuaji wa muda mrefu wa uchumi na maendeleo ya Tanzania ni mkubwa na muhimu mno. Tunatoa pole na rambirambi zetu za dhati kwa familia na rafiki zake na kuungana na watu wa Tanzania katika kuomboleza msiba huu mzito. Tunaweza tukaungana na wenzetu hapo kwa ajili ya neno lile la RIP, apumzike kwa amani, vyovyote vile ambavyo unaweza ukampa message ya faraja ndugu jamaa na rafiki, ili tukaenda sawa. Na Watanzania ndivyo ambavyo tumezoea kupeana maneno ya faraja kipindi ambacho tunapitia kipindi kigumu ama wakati mgumu. Kuna sehemu ya kutoa maoni hapo, ndio ndipo ambapo unaweza ukaandika hapo chochote.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.